Uchambuzi dakika 90 kati ya Singida walivyomkaribisha Dar es Salaam Young Africa na kuweza kuondoka na alama tatu Yanga kwa magoli matatu. Prince Dube Mupelo, Allan Okello pamoja na Mudathir Yahya. Combination ya Mudathir Yahya pamoja na Prince Dube Mupelo, bonge moja la combination. Nafurahishwa namna ambavyo combination hii inacheza vizuri sana. Sasa kabla ya kuzungumzia huu mchezo, namna ambavyo jinsi ulivyoweza kuweza kufanyika au kuchezwa, nataka tuweze kudiscuss mawili matatu kabla ya huu mchezo kwenda. Before ya hii mechi kulikuwa na maneno mengi sana yakiwa yanaeleza namna ambavyo timu hizi mbili zina vinasaba vya ukaribu sana na kupelekea watu wengi kuweza kutokuipa kama attention sana au kubwa sana wa hii mechi, japo Singida ni timu miongoni mwa timu katika ligi kuu ya NBC inaleta ushindani mkubwa sana. Sasa nilichofurahishwa, ukiachana na maneno yote ambayo wachambuzi mbalimbali wanazungumza, nimefurahishwa sana na aina ya performance ya Yanga kwa siku ya leo, lakini pia nimefurahishwa sana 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 na Allan Okello kuweza kushinda goli lake la kwanza katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Hii pengine unaweza ukaona ya kawaida tu, lakini hapana. Allan Okello ameonyesha, lakini pia nafikiri kuanzia baada ya hii mechi ya Singida tayari taratibu ataanza kuingia kwenye mfumo. Unajua mchezaji mpya asipoweza kushinda au kuondoa ule uteja wa ukame wa magoli au asisti, basi huwa mara kadhaa wanaingia katika sitofahamu kutoka nje ya mchezo kabisa moja kwa moja. So kwa Allan Okello kwa siku ya leo ametuonyesha namna ambavyo performance yake dakika 90 alivyopata nafasi kwa siku ya leo, lakini pia goli lake ambalo amelishinda la kwanza kwenye klabu ya Yanga, goli ambayo Prince Dube Mupelo alichezewa rafu kwenye boksi na hatimaye ukawekwa mkwaju wa penalty. Kwa hiyo nimefurahishwa, nimependa namna ambavyo Allan Okello kwa siku ya leo amerudi mchezoni. Tukizungumzia chemistry au muungano mzuri sana kati ya Prince Dube Mupelo pamoja na Mudathir Yahya, miongoni mwa combination bora kabisa, ukizingatia hawa tayari wameshawahi kucheza kwenye klabu ya Azam FC ambapo wote wawili tokea huko walikuwa wanacheza. Kwa hiyo hii ni kama vile combination ambayo ilitarajiwa kufanya vizuri sana kwa muda mrefu sana. Prince Dube Mupelo leo ameondoka kama man of the match katika huu mchezo, na hivi sasa tunavyozungumza ni miongoni mwa mchezaji muhimu sana kwenye club ya Dar es Salaam Africa. Mimi binafsi nafurahishwa namna ambavyo Prince Dube Mupelo anaendelea ku prove wrong watu wengi sana ambao huwa wanambeza, lakini ana mapungufu yake. Kuna maeneo baadhi, sehemu ya muhimu ambapo timu inahitaji matokeo ya ulazima, basi kuna muda Prince Dube Mupelo pia naye ana changamoto zake, lakini kwenye mchezo huu leo ndio ambapo tunauzungumza amefanya vizuri sana na ameondoka man of the match. So hii inaashiria namna ambavyo Yanga kwa msimu huu pia wako serious sana kuweza kulitamani au kulinyakua kombe la NBC kwa msimu huu hapa 2025 2026, miongoni mwa mechi bora kabisa kuwahi kutokea, japo kuna maneno mengi sana kabla ya huu mchezo watu kusema kwamba hizi timu mbili zina vinasaba, hizi timu mbili zina ukaribu, ni mtu na dada yake, ni mtu na mama yake, kutokana tu na ukaribu ambao uliokuwepo. Mimi binafsi siungi mkono kwenye hilo kwa sababu tunaamini hata Simba Sports Club pia nao washawahi kuuziwa, washawahi kupewa wachezaji pamoja na Singida United. Kwa hiyo ukisema kwamba Yanga ana vinasaba na Singida kwa sababu anamfunga sana, pia tusisahau hata Simba naye pia amefungwa mara sita na Yanga. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Simba ni tawi la Yanga? Hapana, ni mchezo tu, namna ambavyo timu kubwa huwa zinacheza, hasa katika hizi mechi za dakika za jioni kabisa, kwa ajili ya kuweza kuongeza gaps hapa la alama na yule mpinzani wake kwa ajili ya kuweza kujihakikishia tu kuweza kunyakua kombe mara tano mfululizo, kombe la NBC. Sasa jana nilipata nafasi ya kufanya interview, naamini hata wewe pia hapo ulipo ulitufuatilia. Nilifanya interview na wachambuzi mbalimbali. Mmoja ya mchambuzi ambaye nilifanya naye interview mapema kabisa ni Ambokile Ibrahim Ambokile. Nilipata nafasi nikamuuliza hili swali kabla ya huu mchezo wa leo ambao umechezwa kati ya Singida na Yanga, namna ambavyo watu wengi wana mtazamo negative kuhusu ukaribu wa hizi timu mbili, namaanisha Singida pamoja na Yanga. Sasa nataka tukamsikilize, kama kupata bahati au kupata wasaa wa kuweza kutazama hiyo interview ambayo nimekuandalia ipo hapo chini, basi tupate sehemu ambayo nilifanya mahojiano Na Ambokile nikamuuliza hili swali, je, aliweza kujibuje? Na kilichotokea ndicho hiki ambacho kwa siku ya leo kimetokea kwamba Yanga na Singida ni tawi. Yanga na Singida hakunaga mechi, mechi inakuwa ni nyepesi sana. Ndio maana Yanga anaondoka na alama nyingi sana kwa kila mechi ambazo akikutana Singida. Sasa tumsikilize Ambokile hapo jana ambaye nilifanya naye mahojiano, tupate nafasi ya kusikiliza hapa na kutazama kwenye YouTube yako. Usisahau tu kusubscribe Bentv Media, uwe miongoni mwa watu wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunazitoa. Huyo hapa ni Ambokile. Tumsikilize kwanza.
Zote Yanga wanaondoka na ushindi. Wanasema Singida ni tawi la Yanga. Hata kwenye sajili tunaona kwamba wachezaji kutoka Singida wanaenda Yanga, wachezaji wa Yanga wanaenda Singida. Kwenye hili sasa tuweke wazi Ambokile, mechi ijayo ni Singida na Yanga.
Mimi niseme ukweli kwamba Singida imeondokewa na wachezaji wengi, na hao wengi sio kana kwamba wote wamekwenda Yanga. Kuna wengine wamekwenda bure sehemu nyingine huko. Hili nalo halisemwi. Na kina Maarufu Shakio ambao wameondoka, kina Athubada na wengine kibao. Singida wanapaswa kuja kutupa improvement ya timu yao, kwa maana ya kwamba kuja na kitu kipya katika gemu hii. Lakini ukweli usiopingika ni kwamba Singida imekuwa haina mwendelezo mzuri sana katika upatikanaji wa matokeo chanya, na sio kwa Yanga peke yake. Hawajakutana na Yanga, lakini ukiangalia bado ni timu ambayo inahitaji kuimarika katika kuweza kujilinda vyema na kutumia nafasi ambazo wanakwenda kuzitengeneza. Huo ndio uhalisi. Hata Hussein Masanza alijua ni moja kati ya homework waliokuwa nayo, kuifanya timu yao kuwa na uwezo bora wa kujilinda na kutengeneza nafasi na kuweza kuzitumia nafasi. Lakini ukisema Young Africans tawi lake ni Singida kwa sababu Yanga inapata matokeo chanya kwa Singida. Je, Simba ni tawi la Yanga? Hii Simba imefungwa na Yanga mara ngapi? Mara 6 mfululizo. Mechi ya 7 suluhu mpaka Simba inashangilia. Huo sio undugu damdam kabisa huo. Maana huo ni ndugu damdam.
Kwamba unataka kuniambia kwamba Simba sasa ni swaiba wa Yanga kabisa.
Simba ni tawi la Yanga. Unapoisema Singida, Yanga inajiokotea alama na kwako. Maanake kama Singida ni tawi la Yanga na we ni tawi, kwa sababu Yanga imechukua pointi na kumwaga kwako misimu minne, imekuburuza inavyotaka, mechi 6 mutawalia, ya suruhu ya 7 unashangilia. Kwani kinacholeta tafsiri kwamba Singida ni tawi la Yanga si kutokana na matokeo, kwamba Yanga wanayapata sana.
Ndio.
Haya, Yanga ipati sana matokeo kwa Simba.
Yes.
Leo wewe umepata suluhu, lakini unapost afu umemfunga Yanga goli 6. Yaani wewe umepata suluhu na Yanga, lakini kidogo tu kipande hiki, kidogo tu hiki kipande hiki, kidogo hivi. Yanga akisema aanze kuposti vipande ambavyo umekutesa, wewe utapumua. Ndio maana nikazungumza, kinachowasaidia Yanga ni kuwa na watu sahihi, professionalism. Leo akisema waanze kuleta kipande cha Mpanzu kalamba nyasi, kipande cha Kapombe mbona viko vingi? Lakini mbona Yanga wanaongea kama watu. Sasa nimeanza kuelewa slogan ya Yanga, hawa watu daima mbele kweli. Yaani huko nyuma hawafikirii. Ya dabi imeisha wanaenda. Kwa sababu kuna mechi nyingi mbele.
Mwachia mwiko.
Hivi kweli kabisa taasisi za kujivunia habari ya suluhu na kuposti kila muda chwakali chwakali chwakali, wakuleteza kwako.
Ambokile.
Wakuleteza kwako.
Kile wanatafuta ubaya.
Naongea fakti. Wewe utaleta maoni kwenye fakti yangu, mimi huwezi kuipinga. Unajua tofauti ukweli na fakti usiopingika. Nipo hapo. Ukileta maoni kwenye fakti unaonekana unapiga kelele. Ndio kama yale juzi. Jana si juzi. Unaleta ukweli, kwani Yanga haijawahi kuifunga Simba goli 5?
Hai.
Si maana yake sikuwa na siku nzuri kazini. Sasa unakataa nini? Wewe ukiangalia katika ile clip imetabiri goli 5. Sasa kuna neno kama wakiamka na siku nzuri kazini. Si ndio?
Kama
Na nikatoa mifano. Hii timu ligi ya mabingwa barani Afrika imeruhusu goli nyingi. Maana kwenye kujilinda kuna changamoto. Uongo kweli? Na nikasema kipimo sahihi kwa Simba ni Yanga. Mlikuwa mnashangilia nini bandarini? Kama sio kipimo kile, mlikuwa mnashangilia nini?
akamfurahia sana.
Maana yake nakupa tu mfano. Hii Simba imecheza na Mtibwa imepata sare 1-1. Ilishangilia Simba.
Simba hii imepata suluhu ya kutofungana na Dodoma Jiji mpaka makopo ya maji machafu wakarusha uwanjani. Maana yake unaona hapana, hii ni timu sisi tumeizidi mbali kibajeti kwenye kila kitu, tuna haki ya kuumia. Leo umekutana na wananchi Young Africans, umepata suluhu kidedea bandarini. Maana yake umekutana na dude zito sana hujawahi kukutana nalo.
Na walifurahia
Na ndio maana leo hii wachambuzi hao wa Peiro leo unaweza kama Loemba Aura si nani wanawataja kwenye dabi kwamba wamejaribu kukutana na mlima ambao wa kuonyesha ukicheza na Yanga ni sehemu ya kuonyesha ulichonacho, kuboresha mkataba ofisini chote, maliza maliza.
chote ili kusajiliwa mara ya pili.
Kibu Dennis kilichomfanya adumu Simba miaka yote ni baada ya kuifunga Yanga ile Kibu Dennis mkandaji alitembelea lile jina, kwani alikuwa na quality?
Kauzo.
Sasa alikuwa na goli ngapi baada ya pale?
Noma. No.
Alikuwa na quality ya aina gani? Alikuwa hana. Unaelewa vizuri? Nini maana yake? Unapokutana na Yanga maliza kila kitu uonekane. Yaani ukikutana na Yanga ndo mshahara wako unaopata. Ukikutana na Yanga ndo kipaji kinaonekana pale. Kwamba ai bwana, ile ndo mechi ya kuonekana.
Okay.
Sio, unaelewa vizuri? Ile ndo mechi ya kuonekana.
Bwana Ambokile, tumezungumza mengi sana. Mimi nataka nisikie kauli yako moja ya namna ambavyo wewe binafsi unawezaje kutoa ushauri pia kwenye soka letu, kwa sababu nowadays tumeanza kuona mabadiliko lakini ligi yetu sasa hivi ni kama ya timu kadhaa tu, tunazungumza Simba na
Sawa. Huyu ni Ibrahim Ambokile kutokea pale EFM katika kipindi cha michezo amezungumza hapo upande wake katika ule mchezo au namna ambavyo kauli ya kusema watu kwamba Singida ni tawi la Yanga, na akatoa reference ya kwamba mbona Simba ashafungwa michezo 6 takribani mfululizo. Je, Simba ni tawi la Yanga? Hayo ndio maoni yake, ndio mtazamo wake yeye Ambokile, kama ambavyo wachambuzi wengine wanakuwa na mitazamo yao. So hata wewe hapo ulipo naamini una mtazamo wako, basi share na sisi kwenye comment section hapo tujue, tuone pia mtazamo wako kwenye hii game ya Singida dhidi ya Yanga kwa siku ya leo. Mimi binafsi naona Yanga wamedeserve kuweza kuondoka na ushindi kwa sababu wamecheza vizuri, kila nafasi, kila sehemu wao wamecheza vizuri sana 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 sana. Kwa hiyo kuna haja sasa ya kuamini pia na kuthamini hata uwezo wa mchezaji, uwezo wa timu, ukiachilia mbali hata kama kuna ukaribu au hata vinasaba ambavyo vipo miongoni mwa timu hizo. So nimpongeze sana Prince Mopelo Dube, amecheza vizuri sana. Maxi Nzengeli japo haimbwi sana, lakini miongoni mwa wachezaji ambao wanaleta uhai mkubwa sana kwenye kikosi cha Yanga. Lakini bila kusahau Mudathir Yahya, Duke Abuya miongoni mwa midfield hatari kabisa ambao Yanga wamejaribu kuweza kuwatengeneza, wakaweza kukaa vizuri sana. So ni hayo tu kwa siku ya leo, nikasema ngoja tu share namna ambavyo kilichotokea leo, kilichoweza kujiri leo katika mechi kati ya Singida dhidi ya Dar es Salaam Africa. Kabla ya huu mchezo watu walitabiri kabisa kwamba Yanga atashinda, lakini pia kushinda kwao ni kwa sababu karibu au vinasaba ambavyo timu hizi mbili zote zinakuwa zinazo kwa pamoja. Hii hapa ilikuwa ni uchambuzi kwa siku ya leo, Bentv Updates. Mimi naitwa Ben Talented, Ben TV. Pia usisahau kusubscribe kuwa mwanafamilia wetu, na utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata notification yetu kwa kile ambacho tutakuwa tunakipost kupitia hapa hapa Bentv Media. Nikutakie siku njema na alamsiki.